Sasa tumejaa mapema na tuko kwenye furaha, japokuwa wengine kwenye mtazamo waweza kufikiri tuko kwenye kilio kwa sababu ya moja mbili tatu.
Kuna walio kwenye vilio?
Hakuna wengine wanaweza kutazama kutoka sisi tunalia au tuna vitu wetu, tuna mawazo sana, tuna msongo, kumbe hatuko hivyo.
Wewe kwa upande wako ukoje?
Mimi kwa upande wangu niko vizuri na nafurahi kwamba timu yangu ya Yanga iko vizuri katika safu ya uongozi, wanachama mpaka mashabiki tuko vizuri. Nasema hivi inamaanisha nini? Kwamba Yanga kama Yanga inaamini kila mwenye mawazo mazuri, kila anayejua thamani ya mikataba, kila aliyekuwa na kitu chake akaamua kilete hapa Yanga Afrika. Namaanisha ukiwa mchezaji, ukiwa kiongozi, ukiwa kocha na kadhalika na kadhalika. Wanaamini kabisa ama tunaamini Yanga Afrika kwamba mtu huyo ana faida kubwa kwetu. Na kama ni kweli ana faida kubwa kwetu, tunaangalia tukiona kuna weakness ambazo zinapelekea kuleta hasara kwenye timu yetu, huyu mtu hatutoweza kukaa naye kwa muda mrefu. Kitu kwa nini nasema hivi?
Ukiwa unamaanisha yeye nini?
Namaanisha kwamba ameondoka Gamondi, watu hapo kulalamika, kwani Gamondi, kwani Gamondi. Kaja Ramovic, anaondoka Ramovic, anakuja mwingine. Tunamaanisha nini? Hamdi amekuja, ni mtu ambaye mwenye uraia wa mataifa mawili, ni uraia wa Ufaransa na uraia wa Algeria. Kwa hiyo ni mtu ambaye mataifa yote ana rekodi nzuri katika upande wa soka. Kwa hiyo hatuna shaka. Ufaransa wenyewe mnajua, dunia inajua. Sembuse Algeria. Point yangu nini katika ile kujivunia ni kwamba hatuogopi kuondoka kwa makocha katika timu ya Yanga, na tunafurahi kwa sehemu anapokuja kocha mpya kuja katika timu yetu ya Yanga Afrika akionyesha vitu vyake, ile furaha inatimia. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuwapangia viongozi kwamba lazima mbaki na nani, mbaki na nani. Wao ndio wako ndani kabisa kule, wanajua madhaifu ya hao watu. Kwa sababu ni binadamu, hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kila binadamu ana madhaifu yake. Kwa hiyo mimi naamini jopo la viongozi liko vizuri kabisa. Hawastahili lawama yoyote kwa kocha yoyote aliyekuja muda wote na akaondoka muda wote kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini. Hizi neno kwa nini, kwa nini tuziondoe, kwamba Yanga Afrika iko vizuri, tujipange vizuri kwamba sisi kwamba hatutovumilia mambo yote yatakayoshusha brand ya Yanga, hatutavumilia. Wenyewe mmeona tukirudi katika wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wazuri, lakini walionyesha dalili ya kushusha brand tu, kaambia nenda nenda, hatukuhitaji, tusamee.
Ondoka. Hatukuhitaji.
Point yangu ni nini sasa? Kusema kwamba kwa huu mchezo wa leo, huu nafikiri ndio wa msingi sana, wanaotazama hii video wanatamani sana kusikia.
Na Ken Gold wamesema wanawatamani hatari.
KenGold kututamani sisi, sisi hatutamaniwi na KenGold. Tunatamaniwa na timu nyingi sana. Ila sio kila anayetutamani aliweza kutupata. Sasa na mwanamke mrembo mzuri kama wewe mwanahabari wangu hapa, wengi wanakutamani, lakini si wote wanaweza kukupata. Asante. Tuje kwa yule aliyepata bahati ya kumfunga Yanga Afrika. Sio kana kwamba Yanga Afrika alikuwa hajui kimchezo, amezidiwa, hapana. Ilikuwa ni game tu na bahati yake. Kwa hiyo michezo pia bahati inahitajika.
Siku mbaya sana.
Haikuwa vizuri kabisa kwa Yanga Afrika, ilikuwa bahati kwa wale wa Tabora.
Lakini pia Azam.
Na Azam pia alikutana nayo bahati mbaya. Timu ambayo imefika klabu bingwa, timu ambayo imefika klabu bingwa naye akapoteza bahati pia akafungwa na timu dhaifu.
Nani?
Si Tabora naye. Okay, tutoke huko tuje katika mechi yetu ya leo. Mechi yetu ya KenGold, tunawaambia sisi Yanga Afrika hatuna kawaida ya kudharau timu yoyote tunayocheza nayo. Tunaziheshimu kwa sababu kwanza zimepata usajili halali, hata kuchochea mafanikio ya taifa letu katika nyanja au katika sekta ya soka. KenGold tuna respect, lakini Yanga Afrika ndio timu kubwa katika taifa letu Tanzania, na ndio timu ambayo inawakilisha mpaka sasa hivi ni timu tetezi wa kombe hili la ndani kuelekea klabu bingwa msimu unaofuata. Pia ni timu ambayo muda si mrefu imetoka kucheza club kombe la nani ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sio timu ya kuichezea, na ndio timu ambayo kuna kolo anaiogopa hii timu.
Anaogopa KenGold.
Ataongea ongea anaiogopa kutokana na mashairi yalikopo mle, sio ya kawaida. Na ndio maana wengine wakifanikiwa kuifunga hii kolo ile furaha anaibeba yeye, utafikiria ndio ameshinda. Toka huko tunakuja sehemu nyingine. Kifupi niseme KenGold, wewe tunakuwekea vifurushi vitatu vya msingi, utachagua mwenyewe. Cha kwanza goli 3 tukufunge, cha pili goli 4 na cha tatu goli 5. Ila ukileta mchezo ukajichanganya kama wanavyochanganya wengine, mzigo mzigo ambao tukumwagia leo Ushangae ukavuka kiwango cha wastani ambao wenzako umewapata.
Wanasema leo wanawasaga alafu wanamwagia.
Asante, kama wao wanasaga basi wamezoea kusaga, wamezoea kusaga nani dhahabu bwana. Unajua hii mpira, hii michezo hii ina watu wake, sio kila mtu hacheze mpira. Kila mmoja na sekta yake. Hawa wana dini na madini, hawa wa biashara. Sisi wacheza soka. Angalia hata nembo yetu utaona kuna mpira pale ukionyesha kwamba sisi wanacheza soka. Kwa hiyo niseme hayo kwamba sisi KenGold hatuwadharau, lakini pia hatuwapi nafasi kubwa kama mnaweza kufikiria. Lengo letu tukufunge wewe tukae juu. Maana sasa hivi tunapokezana na Kolo. Kolo leo nakaa mimi, kesho anakaa yeye. Leo nakaa mimi, mwisho wa siku sasa nikikutana na Kolo, naambia Kolo, mimi naye tuonyeshane nani mkubwa.
Kama WhatsApp status yani. Tarehe 8 hiyo.
Sasa tukishafika katika kipengele hiki Kolo tuonyeshane nani mkubwa, ndio sasa Kolo akicheza kidogo anaangalia refa kwa wapi? Mbona sielewi? Mimi naona si. Baadaye akaangalia, ashangaa refa ana madhara, anacheza vizuri tu. Ana haiwezekani. Bana basi kama wenyewe hawezi kufunga tunafungia sisi. Ingiza baba, wanaingiza wenyewe. Hatuna shaka na Kolo tunapocheza naye. Kolo yeye amekuwa kama mnazi wa nyumbani.
Bwana ndugu yangu, tukutane baada ya mechi.
Asante sana.
Kila la heri.
Nashukuru sana.